Tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023 Wakenya wataenda kujua iwapo makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024 yataenda kufutiliwa mbali kabisa ama yataweza kufanyiwa marekebisho kabla hayajaweza kuwasilishwa bungeni kwenye mjadala ambao unatazamiwa kuja kuwa mkali hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Sam TV, kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Mtazamaji, makadirio ya bajeti mnamo siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 6 yanatazamiwa kuja kuwasilishwa bungeni na Wakenya wataweza kujua iwapo makadirio hayo yataweza kutupiliwa mbali na wabunge ama yatakuja kufanyiwa marekebisho ili kuweza kufaidi taifa hili. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, wabunge kutoka kwa mrengo tawala hapa nchini wa Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza wameweza kuonekana wakiwa wamegawanyika katika pande mbili, pande moja ikiwa inaunga bajeti hiyo mwaka 2023 huku upande mwingine ukionekana kupinga kabisa. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni Bwana Ruto aliweza kuwanyoshea kidole cha lawama wabunge wake akiwaambia lazima muweze kupitisha bajeti hiyo, wala sio hivyo tutawamulika na hapo mbele tutawanyoa bila maji. Wabunge kutokea maeneo ya Kakamega, ukipenda ngome yake Musalia Mudavadi, wameweza kugawanyika katika pande mbili, huku upande mwingine ukiwa unaunga bajeti hiyo, upande mwingine ukiwa unapinga, huku wabunge ama wananchi kutokea maeneo ya Kitutu Masaba, Kisii County wakiwa wamemuonya mbunge wao ambaye ni Cliff Gisero, kama sijaweza kukosea, wakiwa wanamwambia kwamba iwapo ataweza kupitisha ama ataweza kupiga bajeti kupitisha mswada huo wa bajeti awe akijiandaa kuelekea nyumbani. Zidi kupiga subscription na rejea na mingi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8, usije ukacheza mbali na rejea na mingi zaidi.